Umekwenda kwenye ibada ambayo inarekebisha kiwiliwili, inarekebisha viungo, inarekebisha nyoyo.
Ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi akitoa nasaha zake wakati wa ufunguzi wa semina elekezi kwa mahujaji zaidi ya 100 ambao wanatarajia kwenda hija katika mji mtakatifu wa Maka. Akitoa hotuba ya ufunguzi kwa mahujaji waliohudhuria semina hiyo jijini Dar es Salaam hii leo, Sheikh Zuberi amewataka mahujaji hao kuwa watulivu kipindi chote watakachokuwa hija na kuacha kuzungumzia masuala yasiyokuwa na faida katika safari yao.
Usiseme urongo, uwe mkweli, usiwe mchokozi, usiwe na mambo ya kubishana, usiwe na maneno machafu, usiwe na vitendo vichafu, wasaidie wenzako, kuwa na subira, kuwa na bashasha. Kisha nyinyi muwe ni kielelezo kwa watu wengine, kitakachowafanya hao wengine ambao hawakuruzukiwa mwaka huu kuhiji wapate shauku na mahaba na mapenzi makubwa ya kuona na wao wende wakatekeleze ibada ya hija. Omombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nchi iwe na amani, iwe na baraka. Usikose kumwombea rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, serikali na viongozi wake waandamizi na wafanyakazi wote wa serikali, hata waandishi wa habari wetu pia muombee Mungu. Usikose kuliombea Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Itakuwa nimefanya dhuluma kama sikulitaja. Mwenyezi Mungu mliombee sana baraza. Baraza lina haja ya kuondoka hapa lilipo liwe mbali.
Baadhi ya mahujaji waliohudhuria semina hiyo wameieleza Kwanza TV namna walivyopokea nasaha za Sheikh Zuberi na jinsi ambavyo wamejitayarisha kwa safari hiyo.
Kwa huduma na kujiandaa kwa safari iko vizuri kuhusiana na masuala ya kusafiri, makazi, malazi, safari za ndani na nje ya Maka, ziara, chakula, huduma za afya, vyote hivyo tumeshajipanga.
Kutokana na kipato cha mtu mwaka mmoja huwezi au mwaka miwili huwezi, lakini unahitaji kuchanga hela zako. Unafanya mambo mbalimbali, majumba unajenga mbalimbali, yanayo thamani kubwa zaidi kuliko hiyo hija milioni 6 milioni 8 ndio inashindikana. Nia tu na uwe na ikhlas na ile nia.